Wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala amewatupia vijembe Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kwa kuwakosoa viongozi wa kidini. Malala amewataka viongozi hao kuomba msamaha kwa viongozi wa kanisa kuhusiana na matamshi yao kuhusiana na kuwapa wanasiasa nafasi ya kuzungumza kanisani. Tuweze kupata taarifa hiyo pia.
Father Benedict kwa kutuongoza katika.
Siku ya Jumapili, seneta huyo wa Kakamega aliuchochea moto mjadala wa iwapo wanasiasa wanakubaliwa kupeleka kampeni zao madhabahuni wanapozuru maeneo ya ibada.
Mulisikia hata viongozi wengine wamekalia kiti kikubwa Kenya nzima. Kisikia Rais wa Jamhuri ya Kenya anasema ati wale wahubiri ambao wanaruhusu wanasiasa fulani kuingia kwa makanisa, ati hao wahubiri hawataona mlango wa mbinguni. Ningependa kukuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe ni rais, lakini Mungu ni mkubwa kukuliko.
Malala alisema Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wanafaa kuheshimu Mungu na kuomba msamaha kuhusiana na matamshi yao.
Mumesikia tena ndugu yake yule wa handshake tena anasema ati Mungu anakojoa. Sasa hii watu wanakunywanga nini? Nikifikiri ni ile laana ambayo walipata kwa kutukanana wenyewe kwa wenyewe. Mlisikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akisema Raila ni mganga, na hajai tuambia Raila aliacha kufanya uganga siku gani, na Raila akatuambia Uhuru anakunywanga kitu ingine. Raila hajai tuambia Uhuru aliacha kukunywa hiyo kitu siku gani.
Matamshi ya Seneta Malala yanajiri siku moja tu baada ya mwenzake katika mwavuli wa Kenya Kwanza na seneta wa Meru Mithika Linturi kuzuiliwa kuzungumza siasa katika kanisa moja huko Meru.
Thank you very much, Senator. As I mentioned a little earlier on, that as a church, we try to minister to people from different political parties without creating any sense of animosity.
Awali Rais Kenyatta na Raila Odinga walisuta naibu rais William Ruto na wenzake kwa mikutano yake ya mara kwa mara katika makanisa na kuhusiana na mchango mikubwa ya kifedha anayoitoa katika makanisa hayo.
Viongozi wa makanisa kama wachungaji, hatuna kipimo cha kupima sadaka haramu na sadaka halisi, na hatushangai wanasiasa wanapoongea hivyo. Kwetu ni kwamba mtu anapokuja na sadaka kanisani, kazi yetu ni kuiombea. Hiyo ni dhabihu, sio pesa tena. Kwa hivyo tuna regret kwamba rais wetu mpendwa aliweza kuweza kuongea hivyo, na tunamshauri tu kwamba ni vema aepuke mambo ya kuweza kuonyesha kidole wachungaji katika taifa.
Baadhi ya viongozi wa kanisa nchini wameapa kutowapa nafasi wanasiasa kujipigia upeto na kuwasuta wapinzani wao madhabahuni. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Naam, asante sana.